Ambayo nimeikata.
Bwana akili.
Ya nne.
Ehe, alafu kimebaki.
Huku imebaki hela ndogo.
Nilikuwa na nyinyi toka mpo kwa Tambu kule.
Kwa Tambu.
Yaani nyinyi mmetoka dakika 2 tu mimi nafika.
Unafika. Umeanza kufuatilia saa ngapi?
Toka saa kama saa 6 hivi.
Saa 6.
Eh.
Unatufuatilia kwa tufuata nyuma. Bwana, angalia jamaa achofanya hapo.
Noma.
Sio kwa Tambu pale nimekuta ndio umeondoka.
Wapi?
Kwa Tambu pale.
Kwa Tambu. Wewe umetokea wapi?
Kwa Kariakoo.
Kariakoo.
Mimi mwenyewe nilikuwa, si unaona nimebakiza, yani nimestop baada ya kuwaona hapa. Nilikuwa na 1%, nimebakiza asilimia moja.
Sasa nikajua
Bwana Bongo 5 njoo uone. Boda boda.
Katoka Kariakoo.
Angalia hapa anachofanya kwenye simu yake. Yuko live.
Yuko live, anaangalia live.
Live yetu hii hapa. Huyu ni dereva wa bodaboda. Tuko naye live hapa. Watu ambao kwa mnasema stream haiwezekani Tanzania, tunawaambia inawezekana, matter of investment. Umewekeza kiasi gani ku stream? Kama una stream kwa investment ndogo, lazima iwe impossible. Lazima uonekane uko serious na watu wawe serious na wewe. Kwenye kila sehemu, kuanzia kwenye promotion, ulivyojibrand hadi uwekezaji wako wa equipment. So bwana ndugu bwana, mpe hata 20 la mafuta bwana, hapa apewe 20 la mafuta.
Mo, kitita kimeisha, twende benki. Mo, mbona kaa anakimbia?
Hilo hapo.
Eh bwana,
Yangu, shukrani sana. Bwana, asante sana.
Eh bwana, lakini pia kitu ambacho nataka kukuambia sasa hivi, usiende live kwa sababu bado kuna vitu vingi viko katikati hapa.
Kuna vitu vinakuja. Kuna mtu atapewa gari kwenye hii live.
Kuna mtu atapewa gari hapa.
Kuna mtu atapewa bodaboda, mtu atapewa bajaji kwenye hii live unayoona hapa.
Kwenye hii live. Kwa hiyo usiendi hapo.
Usiendi.
We just relax tu hapo hapo.
Sisi tuna mark kila mtu wetu.
Oh, hamna noma.
Tunashuhudia maajabu. Bwana bara.